Paula kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hii video. Ni video ambayo alikuwa akizungumza na mashabiki zake, ambapo anawapa taarifa kwamba tarehe 17 atakuwa Mwanza kwa ajili ya kuendeleza biashara zake za vipodozi. Sasa maoni ya watu ni mengi. Maoni bwana hayaendani na kila ambacho Paula amekiposti. Maoni bwana, wengi wanamsifia Paula, lakini pia kuna wengine wametoa ushauri. Kama kuna huyu hapa anasema Paula we ni wa moto sana, lakini punguza kuwa na ile mishangazi jamani, kipenzi changu. Punguza kuwa na ile mishangazi jamani, kipenzi changu. Sasa mishangazi hiyo anamaanisha wakina nani? Kina Kajala, sio? Huyu akaja akasema punguza ushauri kwenye maisha ya watu. Wataka awe na akina nani na wale ni mama zake. Alafu Paula angekuwa kiherehere na hao mama zake, mbona tungekoma juu angekuwa anawatumia ili kujiongezea umaarufu kupitia hao, juu angekuwa anawaposti kwa peji yake kila siku. Lakini Paula huyu angekuwa ndo dada Niffer, mbona tungekoma? Anasema kwamba so mumwache juu hana kiherehere na hao mama zake, sema wao ni familia na kila jambo likitokea lazima awepo kama mwanafamilia jamani. So huyu hapa nadhani alikuwa anamaanisha kuwa hapa kuwa Paula pia angelikuwa labda ndo Niffer basi tungekoma, angewatumia hao mama zake kujiongezea umaarufu. Lakini Paula huyu hapa anasema yeye hana hiyo michezo. Paula amekuja kumjibu huyu aliyemwandikia hivyo kuwa punguza kukaa na ile mishangazi. Paula akaja akasema, my dear, siwezi kukaa mbali nao kwa sababu ndo watu wangu wa karibu na ndo watu ninaowaamini, na hata nikiwa na shida usiku wa manane wao ndio wanaweza kunisaidia. Alafu point of correction, sio mishangazi, wale ni mama zangu mimi, punguzeni ushauri. So Paula bwana ameweza kumjibu huyo shabiki na mchana kuwa punguze ushauri katika maisha yake. Yakaja akasema safi sana Paula, umenikomeshea mtu, wanajifanya wajuaji kwenye maisha ya watu, ukute yeye ya kwake anamshinda. Yakaja akasema Paula, sawa dada, nisamee na natamani uolewe na Omari jamani. So amebadilisha tena gia ngani. Huyu anasema kwamba nisamee, lakini natamani uolewe na Omari. Huyu anasema kwamba Paula, wasikushauri watakuchanganya Mrs. Omari. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, wewe si yule ni mama yake au kwa nini lakini? Yule si ni mama yake au kwa nini lakini? So huyu hapa anasema Paula, huo ambao unauona ni mshangazi si mama yake jamani. Huyu akaja akasema kuwa umeambiwa wewe Kiingereza kimekushinda ukute ndo hapo uelewi. Okay. Naona ameanza ku. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema kwamba kwa hiyo aache kuwa na mama zake, shame on you. Huyu akaja akasema aibu yako, acha kupangia watu maisha, peleka nida yako kwa balozi ili aanze kuogopana na wewe. Huyu akaja akasema kwanza umekula kipenzi changu. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje. So watu mnaona wamemshambulia kweli kweli hapa. Huyu aliyesema eti Paula apunguze kukaa na mishangazi. Huyu akaja akasema wewe hukomi. Huyu akaja akasema kama mjinga vile, mishangazi ndo nini? Kuwa na huruka ya kike binti. Huyu akaja akasema aibu naona mimi jamani. Utulizage kwamba utulizege utapashu. Huyu akaja akasema kwamba bora hiyo mishangazi una kwamba itakupa hata mawazo ya maana kuliko BFF wa kuibiana waume. Huyu akaja akasema kuwa bora umejua kumjibu Paula. Anasema kwamba tarehe 17 wengine tutakuwa shule jamani. So mi naomba irudiwe next time please Mrs. Omari. Huyu akaja akasema kwamba watu wanatoa ushauri kwa mtu akae mbali na mama yake, wewe kuweza.
Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba hiyo sio adabu kumuita mzazi wake hivyo unavo muita eti mshangazi. Huyu anasema kwamba bora awe shoga yake kuliko kuwa na marafiki wanafiki. Huyu akaja akasema kwamba jamani, nimefurahi sana, karibu sana Mwanza. Huyu akaja akasema kuwa wewe ni mrembo sana Paula. Huyu akaja akasema aisee, Paula wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema unakengeza wewe. Huyu akaja akasema kwamba hana uzuri wowote, kwa sababu kwamba angekaa mzuri angeposti picha zako, kwamba angekuwa mzuri angeposti picha zako, kwamba ungekuwa mzuri ungeposti picha zako, okay. Ila kwa kuwa una sura mbovu na ngumu kama kisigino cha mdangaji, ndio maana hujaposti picha zako. Huyu akaja akasema acha wivu. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana huna maisha kwa sababu ya chuki za kijinga. So anamshambulia kweli kweli hapa mtu. Kuna shabiki mmoja amesema eti Paula sio mzuri. Haya. Huyu akaja akasema kuwa nitakuwepo angalau nije kukuona tu, much love for you Paula. Huyu akaja akasema wewe na mambo ya msosia hamjambo. Huyu akaja akasema pia kwamba bora wewe umeweka na makeup yako usoni. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kuwa Paula eti unatumia perfume gani? Niliwahi kukuona sehemu ulipita karibu yangu yo, naomba tu nijue unapuliza perfume gani. Huyu akaja akasema jamani, so far asijaona mtu ananukia kama huyu dada. Mimi nita comment kila siku mpaka unijibu. Mimi ni mtu ambaye napenda kweli kweli harufu nzuri.